Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tena afadhali umesema walikuwa wanasema ametekwa, walisema hivyo, lakini mhusika amepatikana Kenya, yuko karibu na kwa shangazi yake. Uchunguzi unaendelea kufanyika. Kumbukeni mimi nilisema toka mwanzo kwamba tunaendelea kufuatilia taarifa zenyewe, zilitolewa kwa mashaka makubwa, lakini mtoa taarifa mwaka jana pia mwaka juzi wakati niko kule Dodoma aliwahi zua pia kwamba yeye mwenyewe anataka kutekwa, lakini nilimwambia jeshi la polisi linaendelea kufuatilia, hakuna mtu yoyote ambaye amesema hilo, na ukitaka kujiteka labda ujiteke mwenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi, tunafuatilia. Niliongea na afande Inspector Jenerali wa polisi leo asubuhi, amenipa maelekezo ya kufanya, lakini tunaendelea kuunganisha na watu wa Interpol. Kupitia Interpol tutawafikia wenzetu Kenya ili kuangalia mazingira ambayo huyo mhusika amepatikana tena karibu kwa shangazi yake. Mtekaji akuteke Tanzania, akuchukue mpaka Mombasa karibu na nyumba ya shangazi yako, bila shaka huyo mtu bila shaka alikuwa anampeleka nyumbani kwao. Sasa hatuelewi chanzo cha habari hii, na tutakapohakikisha kwamba pengine taarifa zenyewe zilikuwa ni za kutengeneza, mhusika naye atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Mfanyabiashara Rafael Ongangi amepatikana Mombasa nchini Kenya. Aliripotiwa kutekwa na watu wasiojulikana wiki iliyopita jijini Dar es Salaam na amepatikana. Rafael ni mfanyabiashara mwenye asili ya Kenya aliyesoma na kuamua kuishi nchini Tanzania. Vilevile ni rafiki wa karibu na aliwahi kuwa msaidizi wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa pale Kigoma mjini, anaitwa Zitto Kabwe. Sasa katika taarifa ambayo imechapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa mke wake aitwaye Veronica Kundia kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anasema mume wake Rafael amepatikana leo Mombasa na yuko salama. Anasema hana taarifa zaidi ya hiyo, ila pia inatosha sana kwake kujua mume wake yupo salama. Ninakusomea alichokiandika mke wa huyu bwana Rafael kwenye Instagram na kusomea kama alivyoandika: nipo hapa leo nikiwa na furaha kubwa sana sana kushuhudia ukuu wa Mungu. My Rafael amepatikana leo Mombasa na yuko salama. Sina taarifa ingine zaidi ya hiyo, ila hilo pia inatosha sana kwangu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu sana sana, kwa kuwa yeye ni Mungu wa miujiza, maana ametenda. Napenda kuwashukuru wote kwa moyo wangu wote kwa niaba ya familia yangu kwa sala na kujitoa kwenu kwa hali na mali kwenye kipindi hiki kigumu. Mimi na familia yangu tutaishi kutangaza ukuu wa Mungu. Mungu azidi kutubariki sisi sote na familia zetu. Mwisho wa ujumbe wake alioweka kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, mke wa huyu bwana Rafael aitwaye Veronica Kundia. Sasa tayari jana Zitto Zuberi Kabwe alizungumza na vyombo vya habari, akazungumzia juu ya tukio la kijana huyu kutekwa, lakini baadaye, muda mchache baadaye, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambossasa alimjibu Zitto na kuwataka watu wenye taarifa zinazosaidia kupatikana kwa bwana Rafael Ongangi ziwasilishwe ofisini kwake ili zifanyiwe kazi. Akizungumza juu ya kauli zilizotolewa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe juu ya alipo Rafael, kamanda anasema taarifa hizo ni za mitandao na kwamba wao hawafanyi kazi mambo ya mitandao. Hizi habari za mitandaoni kila mmoja anatoa, cha msingi sisi tunachokiona kama kuna jambo lolote lipelekwe kituo cha polisi, ofisi yangu ipo, kama kuna mtu ana taarifa azilete. Siku ya Julai mosi, mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliahidi kuwasilisha ushahidi wa eneo alilowekwa Rafael kuanzia siku ya kwanza alipotekwa hadi siku ya Jumamosi. Raia huyo wa Kenya ambaye ana mke na watoto wawili alitekwa Juni 24 maeneo ya Oysterbay jijini Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.